Mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara, yani MTWANGONET, wanaendesha mafunzo ya siku 5 kwa wajumbe wa PETS kutoka kwenye vijiji viwili vya Amani pamoja na Lipupu vinavyowakilisha kata ya Maratani na Sengenya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara. Wajumbe hao wa PETS wamechaguliwa kwenye mikutano maalum na wananchi wenzao kwa ajili ya kuwa wawakilishi kwenye mafunzo hayo na mradi mzima unaohusu masuala ya uwajibikaji na ufuatiliaji wa rasilimali za umma kwenye sekta ya elimu. Mafunzo hayo yanafanyika kwenye shule ya sekondari Mangaka ndani ya halmashauri ya Nanyumbu. Mradi huo unafadhiliwa na taasisi ya Wajibu iliyopo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Naitwa Deogratias Francis Makoti. Adelina ni mwezeshaji kwenye mafunzo haya, lakini ni afisa mradi wa mradi huu wa Audit Accountability Initiative au tunaita mradi wa uwajibikaji. Na leo tuko hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo ya PETS kwa wajumbe wa PETS ambao walichaguliwa kwenye mikutano ya vijiji. Tulifanya mikutano ya uhamasishaji wa vijiji kutambulisha mradi, lakini kujua umuhimu wa kufanya ufuatiliaji na usimamizi wa miradi ya maendeleo katika shule zetu za msingi, hasa miundombinu ya shule zetu kwenye halmashauri hii ya Nanyumbu. Kwa hivyo baada ya uhamasishaji huo, baada ya wananchi kuelewa kwa nini muhimu kufanya ufuatiliaji na kwa nini kutumia dhana ya PETS kama nyenzo ya kukuza uwajibikaji kwenye maeneo yao, kwenye kata zao, tukaomba wachague kwenye mikutano mikuu ya vijiji, wachague watu ambao wanafikiri kwa sifa ambazo tuliziainisha wanaweza wakahudhuria mafunzo vizuri na baadaye wakaenda kule kuwaambukiza au kuwapa hiyo elimu watu wengine, lakini pia na kufanya ufuatiliaji kwenye hiyo sekta ya elimu msingi, hasa kwenye miundombinu, ili kuweza kuboresha hii huduma ya elimu msingi kwenye kata hizi mbili za Sengenya, shule ya msingi Magomeni, na Maratani, shule ya msingi Lipupu.
Kwa majina naitwa Greta George, ninatoka kijiji cha Lipupu, kata Maratani. Niko hapa leo sekondari kwenye mafunzo ya PETS. Kwenye PETS nimejifunza kuhusu maendeleo ya kijiji. Pia kwenye PETS nimejifunza kuleta kishawishi kwenye kijiji changu ili tuwe na maendeleo mazuri. Mimi kati ya mmoja wa wajumbe wa PETS, kwanza naenda kuwapa kishawishi wenzangu tukazuie rushwa. Pili, tukajadili maendeleo ya kijiji pamoja na jamii yetu inayotuzunguka. Tatu, tukalete maendeleo shuleni kwetu.
Kwa jina ninaitwa Dinani Zuberi Ali, natoka kijiji cha Lipupu, kata ya Maratani. Nimekuja kwenye mafunzo ya MTWANGONET na nimepata faida ya haya mafunzo. Na hapo mwanzo kabla haya mafunzo ilikuwa sijui chochote kuhusu ufuatiliaji na uwajibikaji wa maendeleo ya jamii kule kijijini kwangu. Lakini mpaka hivi sasa naona kabisa nitakuwa mmoja wa watu ambao watakuwa wanawashawishi wanajamii kule kijijini kwetu kuhakikisha tunaweza kusimamia miradi na uwajibikaji wa maendeleo ya kijiji chetu.
Kwa jina naitwa Agnes Cyril Milanzi, natoka kijiji cha Sengenya. Nimekuja hapa kama mjumbe wa PETS. Nimekuja kujifunza nijue maana ya PETS ni nini. Hapa nilipo nimeshafahamu PETS maana yake ni nini. Yaani PETS inatakiwa usiwe mchochezi kati ya serikali na wananchi. Nimejipanga kama mjumbe kwenda kuamshaamsha wafanye maendeleo, wajifunze kujitolea na wasiwe wachovu katika mikutano. Tuhudhurie mikutano, tuwe na maendeleo ya kuamshaamsha shule, tujenge madarasa, tuanze sisi wenyewe kwanza kujitosheleza, alafu msaada utakuja kupitia PETS.
Asante. Kwa majina naitwa Salmu Saidi Mrapara, tokea kijiji cha Lipupu, kata Maratani, wilaya ya Nanyumbu. Ni mjumbe wa kamati ya PETS. Nimechaguliwa kuwakilisha wananchi wenzangu ili kuja kujifunza nini wanakizungumzia PETS. Nilichojifunza kikubwa ni kuhamasisha jamii ili tuone changamoto gani ambaye tumeshindwa si kupata miradi tangu mwanzo, ni miradi mbalimbali kama shule, zahanati, barabara. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi, yani kwa hili naamini wazi kutokana na elimu ambayo naipata hapa, nitahakikisha kwa uelewa na jinsi nitakavyojitahidi kuhamasisha wenzangu, yani Tutapata mafanikio yaliyo kwa mazuri. Naona hao wametuwezesha uwezo mkubwa wa kufikiri nini tukifanye kwa jamii mbalimbali ili kuhakikisha kama kuna mianya ya rushwa, ushirikishaji ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna miradi ambayo tunaibua wananchi wenyewe, lakini tunaposhirikisha kwamba yani serikali tusaidie ili tujue wapi tunapokwama changamoto, yani tunaona ufuatiliaji haui sahihi, lakini kutokana na mafunzo tunayopata hapa tumeona tutakuwa ni waelewa zaidi kujua wapi tuanze na wapi tufikie.
Jina langu ni Mwalimu Ahmad Swaleh, ni kaimu afisa elimu ya msingi na awali, halmashauri ya wilaya Nanyumbu. Tunashukuru sana MTWANGONET kwa huu mradi waliotuletea katika halmashauri yetu ambao unahusisha suala zima la kuhamasisha jamii juu ya uwajibikaji kwa maendeleo ya jamii pamoja na kupambana na kupinga masuala yote ambayo yanaashiria kuwa na rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa maendeleo. Jamii yetu ina mambo mengi ambayo wanaweza kuyafanya yakaleta maendeleo katika maeneo yao, hasa wakigundua kwamba wao wana nafasi ya kufanya katika kujiletea hayo maendeleo. Lakini maeneo mengi unakuta wanaitegemea serikali ifanye kila kitu, swala ambalo si sahihi. Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwa mfano, katika halmashauri yetu ya wilaya ya Nanyumbu kuna shule za msingi 94. Sasa zote shule 94 zina miundombinu ambayo inatofautiana tofautiana. Kuna maeneo ambayo miundombinu angalau inaridhisha na kuna maeneo mengi miundombinu ni chakavu. Bila wananchi kujitolea nguvu zao na mali zao katika kuibua miradi, itawapelekea serikali kuwa na kazi mzito ya kuweza kueneza miradi ya miundombinu katika maeneo hayo yote. Kwa hiyo wananchi wanapoibua miradi, wakaanzisha shughuli za ujenzi, wakafikia angalau kwenye hatua ya boma, inakuwa ni rahisi kwa serikali kuja kuongezea nguvu na kukamilisha yale madarasa au miundombinu ambayo imekusudiwa na kuwezesha wanafunzi au watoto wetu kukaa katika majengo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanajitolea nguvu zao, basi serikali inawashika mkono, na wale ambao wanakaa tu wakibweteka wakisubiri kwamba serikali ifanye kila kitu, maendeleo yanakuja kwa kuchelewa, kwa sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu mahali pote. Uhitaji ni mkubwa na rasilimali inayopatikana ni ndogo.
Kutoka hapa shule sekondari Mangaka ambapo kunafanyika mafunzo haya ya PETS kwa siku 5 mfululizo chini ya ufadhili wa taasisi ya Wajibu. Mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.